Muungano wa Umoja wa Nchi za Afrika AU wiki hii umefanya mkutano wake wa 37 ndani ya mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Na kwenye mkutano huo uliofanyika kuna nchi sita ambazo hazikuruhusiwa kujiunga kwenye mkutano huo kwa sababu kati ya nchi hizo sita zimefanya mapinduzi ya kijeshi, na nchi hizo ni Burkina Faso, Mali, Niger, Gabon, Sudan na Guinea. Kitendo cha uongozi wa AU kutoziruhusu nchi hizo sita kujiunga kwenye mkutano huo zimekosolewa vikali na wanaharakati mbalimbali duniani na kusema kuwa moja ya kazi ya Umoja wa Afrika ni kuziunganisha nchi zote za Afrika na kuwa kitu kimoja na sio kuzigawa. Na nikumbushe kuwa kati ya hizi nchi sita ambazo zilifungiwa kujiunga kwenye mkutano huo, nchi tano ni nchi ambazo zimefanya mapinduzi ya kijeshi ili kujitoa kwenye utawala wa kikoloni wa nchi ya Kifaransa. Na hata tukiangalia sababu iliyofanya hata huo Umoja wa Afrika kuanzishwa, lengo lake kubwa lilikuwa ni kusaidia nchi za Afrika kujikomboa kutoka kwenye utawala wa kikoloni wa wazungu. Sasa tumeshuhudia kuona viongozi hao wa Umoja wa Afrika wakienda kinyume kabisa na matakwa ya waanzilishi wa umoja huo wa Afrika. Na cha kushangaza zaidi, viongozi hao wa Umoja wa Afrika kwenye mkutano huo ambao wamewazuia nchi hizo sita, lakini wamewakaribisha wawakilishi kutoka nchi za Ufaransa, Marekani, Italy na Uingereza kuhudhuria kwenye mkutano huo, kitu kinachothibitisha kuwa viongozi wa Umoja wa Afrika bado hawajui kitu wanachotakiwa kukifanya, kwa sababu hao wawakilishi wa nchi za Ufaransa, Uingereza, Italy na Marekani ni wakoloni wale wale ambao wamesababisha hadi leo hii Afrika kuwa kwenye hali mbaya. Na sidhani kama Umoja wa Ulaya umeshawahi kualika mtu yoyote ambaye hahusiki na umoja wao kwenye mkutano wao. Nadhani hiyo inafanyika Afrika tu. Kitu kingine ambacho uongozi wa Umoja wa Afrika inabidi ibadilishe, kuna kitu kinaitwa EPF, inasimama baada ya European Peace Facility, au kwa Kiswahili tunasema kituo cha amani cha Ulaya. Hii kituo cha amani cha Ulaya kiliingia kwenye Umoja wa Afrika baada ya kituo cha amani cha Afrika kuisha muda wake, ambacho kilikuwa kinaitwa APF, inamaanisha Africa Peace Facility. Kwa Kiswahili tunasema kituo cha amani cha Afrika. Baada ya kituo cha amani cha Afrika kuisha muda wake, ndio iko kituo cha amani cha Ulaya kikaingia kwenye Umoja wa Afrika, ambapo ilikuwa wakati wa kituo cha amani cha Afrika ilikuwa Umoja wa Ulaya unazipa nchi za Afrika hela ili ziwape wanajeshi wake mafunzo ya kutosha na kumaliza matukio ya kigaidi kwenye nchi za Afrika. Lakini kwa mfumo wanaotumia hivi sasa wa kituo cha amani cha Ulaya, nchi za Ulaya zinaweza kupeleka hela moja kwa moja kwenye nchi yoyote ya Afrika na kufanya makubaliano na nchi hiyo husika ya kuwapa mafunzo ya kijeshi na silaha majeshi ya nchi hiyo, na pia wanaweza kufadhili taasisi yoyote au shirika lolote binafsi lisilo la kiserikali na kuyapa mafunzo na silaha ili kupigana ndani ya Afrika. Swali langu ni hili, tutajuaje kama kweli hiyo misaada ya kijeshi au ulinzi inatumika kuzuia ugaidi tu na haitumiki kinyume na makubaliano ya nchi hizo husika za Afrika? Na kama bado Umoja wa Afrika unategemea hadi leo hii misaada kutoka nchi za Ulaya, ni wazi hakutakuwa na mabadiliko wala maendeleo yoyote kwenye Umoja wa Afrika. Na kama ulikuwa ujui, inabidi ujue kwamba Umoja wa Mataifa UN ni moja kati ya wafadhili wakubwa ambao wanafadhili Umoja wa Afrika. Kati ya vitu walivyokuwa wanajadili kwenye mkutano huo ilikuwa ni elimu, masuala ya kiuchumi na biashara, mabadiliko ya hali ya hewa, kilimo na chakula, uwezeshaji kwa wanawake, ulinzi na amani kwenye bara la Afrika. Pia viongozi kwenye mkutano huo waliongelea na kuishtumu serikali ya Israel kwa mauaji inayoendelea kuyafanya kwenye upande wa Gaza. Lakini kuhusu mauaji yanayoendelea Kongo na Sudan na sehemu zingine za Afrika, mwenyekiti wa AU Musa Faki alisema kuwa mazungumzo hayo yatafanyika nyuma ya pazia. Pia kuna baadhi ya marais wa Afrika ambao hawakwenda kwenye mkutano huo, ila walituma wawakilishi wao kama rais wa Uganda, rais wa Botswana, rais wa Malawi na baadhi ya marais wa nchi za Francophone. Nchi za Francophone ni nchi zilizotawaliwa na nchi ya Ufaransa na nchi za Anglophone ni nchi ambazo zilitawaliwa na nchi ya Uingereza. Sababu ya rais wa Uganda Yoweri Museveni kutoenda kwenye mkutano huo wa Umoja wa Afrika alishasema sababu zake. Pia tatizo kubwa la viongozi wa Umoja wa Afrika kwenye mkutano huo ni kuhusu mambo waliokuwa wanajadili kwenye mkutano huo. Moja ya hoja waliokuwa wanasisitiza ni kuhusu kushirikiana na mashirika ya mataifa ya nje, ikiwepo shirika la fedha duniani IMF, ambapo wanaharakati wanajiuliza inakuwa vipi Umoja wa Afrika unataka kuendelea kushirikiana na mashirika ambayo ni maadui wa maendeleo ya Afrika. Kitu kingine ilikuwa ni kuhusu chakula. Umoja wa Afrika unashirikiana na mashirika ya chakula ya mataifa ya nje ili walete vyakula vya kisasa ambavyo vyakula hivyo ndio chanzo kikubwa cha magonjwa kwa binadamu, kwa sababu vyakula hivyo sio vyakula vya asili. Lakini viongozi hao wa Afrika hawataki kuongelea shirika kama AGRA ambalo ni shirika la Kiafrika na lengo lake kuu ni kutaka Afrika kuzalisha chakula chake cha kutosha na kujitegemea. Na shirika hili la AGRA ni shirika ambalo Linakuwa kwa kasi ndani ya nchi za Afrika, lakini viongozi hao wa Afrika hawapo tayari kuunga mkono shirika la Afrika la chakula, ila wapo tayari kuunga mkono mashirika ya nje ya Afrika. Pia kitu kingine walichokuwa wanaongelea ni kuhusu madawa, na bado viongozi hao wa Afrika wanafikiria kuleta madawa kutoka nje ya Afrika, japokuwa tuna ushahidi wa kutosha kuhusu jinsi gani mataifa ya nje ya Afrika yamekuwa yakitumia chanjo mbalimbali ili kuleta magonjwa ndani ya Afrika, wakati wa Afrika tuna watu wenye elimu ya kutosha ya madawa ya asili ambayo yanaweza kutibu magonjwa yote ikiwepo ukimwi na magonjwa mengine ambayo mashirika ya madawa ya kizungu wanadai kuwa magonjwa hayo hayana tiba. Kama una wasiwasi na nilivyosema ugonjwa wa ukimwi una dawa, ni wazi kuwa haumjui Dr. Sebi ambaye ni Mwafrika aliyetibu magonjwa yote ikiwepo ukimwi kwa kutumia vyakula vya asili. Ingia YouTube, andika Dr. Sebi, utapata taarifa zake. Kwa kuthibitisha kuwa viongozi wengi ambao walikuwa kwenye mkutano huo wa Afrika walikuwa ni wanafiki na sio wana mapinduzi wa kweli, tunaweza kuona Rais wa Kenya Ruto ambaye nchi yake ina ngome mbili za majeshi ya Marekani na ngome moja ya majeshi ya Uingereza. Pia Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo, nchi yake pia ina ngome ya majeshi ya Marekani kwenye nchi ya Ghana. Zaidi ya nchi 20 za Afrika zina ngome za majeshi ya mataifa ya nje ya Afrika. Lakini umeshawahi kusikia nchi ya Afrika ina ngome yoyote ya kijeshi nje ya Afrika? Pia kwenye mkutano huo waliandaa sanamu maalum la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni mmoja kati ya waanzilishi wa Umoja wa Afrika, ambapo kitu cha kushangaza ni kwamba sanamu hiyo ambayo ilitakiwa kufanana na Mwalimu Nyerere imekuwa tofauti kabisa na muonekano wa Mwalimu Nyerere, kitu ambacho kimezua gumzo na kupingwa vikali na wanaharakati mbalimbali duniani na kutaka sanamu hiyo ibadilishwe au itolewe kabisa kwa sababu haimwakilishi Mwalimu Nyerere tunayemjua.
Sanamu ya baba wa taifa ambayo imezinduliwa Ethiopia, ambayo ni jambo kubwa by the way, eh?
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana amepewa hiyo heshima kwenye makao makuu ya Umoja wa Afrika.
Mm.
Unaipa ngapi kati ya 1 mpaka 10?
Muonekano wake ni jinsi ilivyo.
Muonekano wake, yani muonekano ule, ile taswira ya baba wa taifa.
Kwani mambo yale basi si za ile mambo nafikiri inahitaji wasanii, yani mtu wa kawaida akiangalia anasema ndio au sio. Ni kama ukimchora mtu alafu ukimwonyesha au mbona sio, yani hahitaji anayetazama hahitajiki kuwa msanii, unamchorea yule.
Kwa sababu unamchorea yule.
Mimi sijajua wale wamefanya
Kati ya 1 mpaka 10. Kwanza nipe nani?
issue ni kwamba yule ni baba wa taifa. Issue ya moja yani
Lile ni sanamu la baba wa taifa.
Taswira.
kumradhi ni taswira. Mambo ya 1 mpaka 10 hata usiingize huko. Ndivyo. Si, umeelewa? Yaani unaona kabisa watu wana complain. Mimi nashangaa. Umeshawahi Feti kuona statue za wenzetu zinavyokuwa ziko copyright?
Mbele na kurudi nyuma jamani.
Kuja sawa. Ebwe.
Huyo nani huyo?
Swali langu huyu bwana mimi kila nikimwangalia hapa kwa mbali ananichanganya. Anakuja mzee Makamba akiwa amechanganyika na Dr. Bashiru, yani sijaelewa. Lakini sasa mimi ni nani? Macho yangu je?
Kama Madaraka wewe kapitisha. Make Madaraka alikuwepo mtoto wa mzee.
Alikuwepo kule. Na yeye alikuwepo.
Sasa lakini mimi hapa naweza nikaungana na Madaraka eneo moja. Hiyo amemchukua wakati shamzoea au wakati ndio anaenda kuitafuta 61.
Labda nyinyi hamkujua kwamba inawezekana hii sanamu labda alichukua wakati kijana.
Hii ya 60 ndio.
Kijana hiyo sura ya kijana kweli hiyo.
Mwalimu
Hii hapa pale katikati pale kashatoka Pugu labda. Lakini hii ambayo ya mwisho yuko Butiama tunamjengea nyumba. Akasema mnanijengea hii nyumba yote, mimi ni tembo. Hii TID inakuja inakata. Ungempeleka Makongoro kwanza.
Pale kwa una
Wangempeleka Makongoro kwanza.
Makongoro.
Pale pale kama
Makongoro kwanza angemalizana nao mapema.
bali sio.
Makongoro ngambia.
Angecheka kwanza.
Kwanza nikamwambia hebu tukalione kwanza. So kesho tukazalisha.
Msikuta mwaka mjomba hapa au baba mkubwa. Baba, mnamweka ni baba.
Mtu mmoja akasema jana huko mitandaoni, akasema bwana, labda tukaiombe mizimu yake mheshimiwa hayati.
Sasa mimi sijui mmenielewa. Usikute mwenyewe hataki.
Sababu inawezekana wewe mizimu yake inawezekana.
Mizimu vipi bwana? Mbona?